Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ni Chicharito JR, hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Rungu likiamua kupita basi linapita kweli kweli. Kumbe TFF, yani bodi ya ligi kuu ya Tanzania, pia walikuwa wanatazama kwa yale ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Simba. Hii leo tayari imetoka taarifa kuhusiana na kufungiwa kocha wa klabu hiyo Pablo Franco. Amepewa adhabu tatu kutokana na kitendo ambacho amekifanya kwenye mechi zote hizo zilizopita. Kocha Pablo amefungiwa michezo mitatu kwa kosa la kupiga teke chombo cha kuhifadhia barafu. Lakini pia bodi ya ligi imeongeza kwa upande wa kocha huyo Pablo Franco amepewa faini ya shilingi milioni 1 baada ya kugomea mahojiano mechi baina ya Mbeya City. Lakini pia haikuishia hapo, kocha Pablo Franco amepewa adhabu nyingine ya faini shilingi milioni 1 baada ya kugomea kuongea na waandishi wa habari mechi dhidi ya Mtibwa. Lakini pia amepewa faini nyingine ya shilingi milioni 1 baada ya kugomea na kuongea na waandishi wa habari kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Twende tupitie barua rasmi ambayo wameitoa bodi ya ligi. Mchezo wa Mbeya City na Simba. Kocha wa Simba Pablo Franco ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kufanya mahojiano na wanahabari mara baada ya mchezo kumalizika. Adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa kanuni ya 45 kipengele cha pili nambari 13 ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa makocha. Mechi nambari 102 Mtibwa Sugar dhidi ya Simba. Klabu ya Simba imepewa onyo kwa kosa la kuchelewa kufika uwanjani kwa ajili ya mchezo tajwa. Simba iliwasili kwenye uwanja wa Manungu Complex majira ya saa 8 na dakika 52 mchana badala ya saa 8:30 mchana. Onyo hili ni kwa uzingativu wa kanuni ya 17 kipengele cha 15 na 60 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Lakini pia klabu ya Simba imepewa onyo kwa kosa la kuwakilishwa na maafisa watatu badala ya watano kwenye kikao cha maandalizi ya mchezo huo. Kupitia mchezo huo huo, kocha wa Simba Pablo Franco ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kufanya mahojiano na wanahabari mara baada ya mchezo huo kumalizika. Adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa kanuni 45 kipengele cha pili nambari 13 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Lakini pia mchezo mwingine ni mechi nambari 69 Kagera Sugar dhidi ya Simba. Kocha wa Simba Pablo Franco ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kufanya mahojiano na wanahabari mara baada ya mchezo tajwa hapo juu kumalizika. Adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa kanuni ya 45 2.13 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Hizo ni adhabu ambazo amezipata Pablo Franco kupitia michezo hiyo mitatu kwa kushindwa kuzungumza na waandishi wa habari. Unadhani ni kwa nini Simba wanakataa kuzungumza na waandishi wa habari pale ambapo wanakuwa wamefungwa? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.